Katikati ya sintofahamu liko tumaini. Katikati ya sintofahamu liko tumaini. Tumekuwa na somo ambalo tulilianza jana na leo tutaendelea. Tulisoma kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 20. Yohana 20 mstari ule wa 19 mpaka wa 20. Yohana 20, sorry. Yohana mlango wa 20 mstari wa 19 mpaka wa 29. Neno linasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu. Wayahudi imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo akawanyoshea mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Na wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale wa thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mikono yangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomaso akajibu akawaambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya jana niliwaambia kwa habari ya kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wanapita kwenye sintofahamu baada ya Yesu kufa. Hapa unaona kabisa ni siku ya, tunaona hapa kuanzia ile 19 Yohana 20. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, ilikuwa ni siku ya Jumapili kama sikosei. Wako ndani wamejifungia. Yesu alizikwa nafikiri ilikuwa Ijumaa. Kwa hiyo baada ile siku ya kwanza ya juma wako ndani, Yesu anawatokea. Hapo asubuhi wamesikia Mariamu anasema kwamba nimemwona Yesu amenitokea nilipoenda kaburini. Kwa hiyo jioni wametokewa, lakini walikuwa kwenye sintofahamu, wamejifungia ndani, hawajui wanafanyaje. Jana nikakwambia wamekaa na Yesu muda wa miaka 3, wamefanya naye huduma kwa kiwango kikubwa, walishabadilisha mifumo yao ya maisha, walishazoea saa ingine kuishi kwa miujiza, walishazoea kupewa maelekezo, lakini leo all of a sudden Yesu ameondoka, hawajui wataanzaje. Nikakwambia maisha ya mwanadamu nayo yamekaa hivyo. Unaweza kuna kitu unakitegemea ghafla kikaondoka. Inaweza ikawa ni biashara ikafa, mtaji uka collapse, ni ajira mara umefukuzwa, au unaweza ukawa ni mtu wa karibu unayemtegemea, ni mume au ni mke, akaondoka. Wengine wanafariki au wengine inatokea au ni baba au ni mama au ni ndugu yako, ni rafiki yako wa karibu, ghafla anaondoka kama Yesu alivyoondoka kwenye mazingira aliondoka. Watu wengi wamepita kwenye maumivu makali, wamepita kwenye hofu kubwa. Nikakwambia bado liko tumaini. Kuna dada mmoja Mkenya nafikiri wanafanya kazi Mochwari. Sasa huwa anapenda kuelezea maisha sana baada ya watu hasa wanaofiwa, process zile. Hasa siku moja akawa anasema life start after burial, yani baada ya kuzika maisha huwa yanaanza. Nikawa nasoma hii habari ya wanafunzi wa Yesu, nikamkumbuka yule dada. Akawa anasema unafika utaanza kushughulika na picha na nguo na nini, ni kitu kinauma. Wanafunzi wa Yesu walifika mahali nao wakawa wanamkumbuka Yesu, wanasema Yesu alikuwa na sisi. Saizi labda tungekuwa tunahubiri injili au tungekuwa, lakini hayupo. Lakini nikakwambia katikati ya hofu na mashaka, katikati ya hofu ya kumpoteza Yesu, katikati ya hofu ya kupoteza hicho ulichopoteza, Yesu aliwatokea akawaambia amani iwe kwenu. Walikuwa wanahofia wanaanzaje kwenda kulima tena, wanaendaje kuvua, wanaendaje kuhubiri. Mafarisayo walikuwa wanapiga vita hata kabla Yesu hajaondoka. Sasa leo natamani tuangalie, nikakwambia liko tumaini. Yesu bado yuko na anataka tuwe na amani. Leo nataka uone kwamba wakati ambao unaona kuchoka na unapita katika giza, ndipo Yesu anakutaka usitegemee nguvu zako, bali utegemee nguvu za Mungu ili kuendelea mbele. Halo, nasema hivi, wakati ambao unaona kuchoka na unapita katika giza nene, ndipo Yesu anakutaka usitegemee nguvu zako, bali utegemee nguvu za Mungu ili kusonga mbele. Yohana 20 mstari ule wa 22. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi, niishie hapo kwanza. Pokeeni Roho Mtakatifu. Ukisoma vitabu vilivyotangulia kwenye Yohana 14, Yohana 17, Yesu anawaambia kwa habari ya msaidizi atakayekuja baada ya yeye kuondoka. Anawaambia ni vema mimi niondoke ili niwaletee huyo msaidizi ambaye ni Roho wa Baba. Atawafundisha kweli yote, atawafichulia hata yaliyofanyika gizani, atayaweka wazi. Anasema hakuna lolote ambalo Roho Mtakatifu atawaambia. Anasema pia mapenzi ya Baba atawajulisha ninyi. Huyo ni Roho Mtakatifu na nguvu zake. Wanafunzi wakiwa wako kwenye SINTOFAHAMU, Yesu amekufa, tunaanzaje? Petro tunafanyaje? Lakini Yesu anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Ukisoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Zekaria, huwa nalipenda sana, wale mnaonifuatilia mnalijua neno wanapenda kulisema. Zekaria mlango wa 4 mstari wa 6. Neno linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta jiwe, lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Tena neno la Bwana likajia kusema, mkono wa Zerubabeli umeweka msingi wa nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayomaliza, nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Kuna situations watu wanapitia, wao akikusimulia unasema amevukaje? Oh, ningekuwa mimi nisingeweza. Sikia neno la Bwana, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Kuna point inabidi tufike, tumwambie Bwana, I surrender to you each and everything. With my little power I can't do anything. I need your power. I need power of the Holy Ghost. Ninahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Hili limenishinda, siwezi. Nguvu zangu ni chache, ninazimia upesi. Oh. Neno nasema umtumaini Bwana wala usizitegemee akili zako. Yako mambo ambayo huwezi kuyashinda kwa akili yako ya kawaida. Viko vita ambavyo shetani anavinua dhidi ya watu ambavyo kwa akili zao za kawaida hawawezi kushinda. Wanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakati Petro na wenzie wamekuwa na SINTOFAHAMU. Yesu anaambia pokeeni nguvu ya Roho Mtakatifu. Alafu akawasisitiza msitoke Yerusalemu. Ukisoma Yohana, ngoja. Unajua Mungu wetu ni mzuri, anapenda kututia moyo pindi anapoona kwamba hawa watoto wangu wanataka kupotea. Mungu anatutia moyo. Ukisoma hii 19 anaambia pokeeni, sorry, 22 anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Ukisoma Yohana 21 kuna kitu hapo very interesting nataka ukione, ambacho wengi pia tunapitia kwenye maisha. Anasema baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwa pamoja. Simon Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwenye Yohana 20 Yesu amewatokea wiki ile ile. Yaani anasema siku ya kwanza ya juma. It's like ni siku ya tatu baada ya Yesu kuzikwa. Tanisaidia watu wa theology. Akamwambia amani iwe kwenu. Afu akamwambia pokeeni nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini baada ya muda wakasahau kile Yesu alichowaambia. Petro akaona mbona sioni dalili yoyote ya kitu ya huduma inayoendelea. Akamwambia wenzie, mimi narudi kuvua. Mke wangu anahitaji kuvaa, watoto wangu wanahitaji kula, familia yangu inahitaji kuendelea. Mimi narudi kule nilikokuwa mwanzo. Kwa hiyo sikia, Petro aliwekewa ndani yake convincing power. Aliwekewa kitu cha ushawishi. Na ndio maana Yesu alipomwita Petro akamwambia Petro, kuanzia sasa unaenda kuvua samaki. Kuna siku Yesu akauliza, watu wanasema mimi ni nani? Petro akasema wewe ni Yesu Masihi mwana wa Mungu. Akamwambia macho na akili za wanadamu hazijakufunulia, ni Mungu. Afu akamwambia Petro, nimekupa ufunguo, funguo za mbinguni na duniani, lolote. Lakini pengine anamwambia Petro, nimekuombea wewe ili ukiongoka usije ukiongoka uwasaidie na wenzio. Kwa nini? Petro was the key figure kwenye ile huduma ambayo Yesu alikuwa anawaachia. Sasa Yesu alidili kwanza na nafsi ya Petro na roho yake, akahakikisha kwamba ameongea navyo, ameviongea navyo, amepanda mbegu ambayo Petro chochote anachokifanya wenzie watamfuata kwa sababu ya karisma aliyokuwa nayo Petro. Wasomaji wa Biblia mnamjua Petro alivyokuwa. Kwanza alikuwa wa kwanza kuongea, alikuwa kimbelembele fronti. Petro huyo huyo Petro. Lakini pia hicho hicho ni kitu aliwekewa na Mungu cha kumsaidia pia kufanya kazi ya Mungu. Na Yesu alijua uwezo wa Petro wa kufanya wengine wamfuate, akamwombea. Sasa Petro baada ya Yesu kufa, amefufuka. Petro anawaambia wenzie, mimi naenda kuvua, nao wakamfuata. Nimekwambia hivi, Mungu katikati ya SINTOFAHAMU atakupa nguvu zake ili kusonga mbele. Kina Petro, japo Mungu Yesu alishawasemesha, imani ilikuwa bado haijatengenezeka. Walikuwa hawajaelewa muujiza wao unatokeaje. Lakini Mungu hakutaka kuacha. Yesu hakutaka kuacha. Pointi nyingine, Mungu hataki kuona kile alichoanzisha ndani yako kinakufa. Mama, baba unayenitazama, kitu Mungu alichoanzisha ndani yako hatataka kife. Ndio maana Yesu anawaambia pokeeni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ukisoma hiyo Yohana 20 mstari wa 23 anasema wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Bado Yesu anawasisitiza kile nilichoagiza nikiwa hai ni lazima mkiendeleze. Haleluya. Lazima mkiendeleze. Sasa hawa watu pamoja na Yesu amefufuka, Tomaso ameshika hadi makovu. Ukisoma Yohana 21 walirudi kuvua samaki. Lakini Yesu aliwafuata kule kule. Katikati ya SINTOFAHAMU, Mungu atakufuatilia na kuhakikisha kile alichoanzisha ndani yako kimesimama.
Usiniambie Lydia siwezi, usimwambie Mungu siwezi. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Imani is our currency. Imani ndio, sijui nisemeje. Unajua nikienda dukani kununua maharage, siendi na mchele, ninaenda na pesa. Nawaambia nipe maharage kilo moja, chukua sijui ni shilingi 4000, sijui ni 3500. Ninapoenda mbele za Mungu kwa habari ya kile alichonisemesha ili nikipokee, imani ndio matter au ndio mode of exchange. Ni kama pesa nayopeleka nipewe maharage. Kwa hiyo ninapoenda mbele za Mungu, aliniambia kwamba Petro utavua watu. Oh, imani ya kwamba Yesu alianzisha kazi ndani yangu ataitimiliza ndio itakaoniwezesha kuvua watu. Mungu amekwambia fanya biashara hii. Mungu amekwambia kwenye kazi hii nitakufikisha level fulani. Oh, nitakufikisha labda level ya ukurugenzi, labda ya manager. Oh, imani ulionayo. Mungu hapendi kile alichokianzisha ndani yako kife. Na ndio maana kila siku atakuotesha ndoto. Utaona ndoto kabisa, unapita kwenye jangwa, unaona vita, lakini Mungu anakuonyesha. Let's say uko kazini kwako, anakuonyesha wewe ni mkurugenzi, unaagiza, unaelekeza watu, au anakuonyesha unapewa sijui certificate, umeshinda kitu gani. Anakusemesha kwa njia ya ndoto ya kukuonyesha kwamba regardless of what you are passing through, I'm with you. Oh, kile nilichokianzisha ndani yako lazima kitatimia. Mimi sijui kama unaelewa nachokisema. Yesu yuko radhi kuacha kila kitu akakufuatilia mguu kwa mguu. Alikuwa ameshakufa, ameshafufuka, lakini alienda kwenye kile chumba akamwambia kina Petro, pokeeni nguvu. Lakini akatoka hapo akawafuata kwenye ile bahari ya Tiberia, akawakuta usiku kucha hawajavua, akawaambia hamna kitoweo, akawapa kitoweo. Alafu baadaye akaanza alipojifunua akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Ukisoma Matendo 1 anawaambia, akamwambia mtakaa Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Walishapewa nguvu ya kwanza ya ndani, lakini Yerusalemu mtapokea nguvu juu yenu, upako, anointing. Oh, Mungu anapokusemesha kitu, you have to pray, persist in prayer, pray, pray until oh you are going to be anointed for that purpose of God. Naongea na mtu mmoja. Kuna kusemeshwa, kuna kuona ndani, alafu kuna kuanza kutoa kile kitu nje, alafu kuna kuwa anointed, kupakwa mafuta kwa ajili ya kile kitu. Hakijagi pa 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 pa. Siku hizi tuna kizazi cha instant things. Nikisema instant sijui unanielewa, au okay niseme voda faster, take away. Yaani unaenda kama ni chips zinawekwa kwenye mafuta, unapokea, unaondoka. Yaani tunataka vitu vya haraka. Fikiria Yesu alikaa na kina Petro miaka 3. Wakapita kwenye SINTOFAHAMU, wakaona kama kile kitu Yesu alichokipanda ndani yao kimekufa. Lakini Yesu aliendelea kukinecha, aliendelea kuwasemesha maneno ya kuwatia moyo, aliendelea kuambia amani iwe kwenu, aliendelea kuambia pokeeni nguvu za Roho Mtakatifu. Pale kwenye bahari ya Tiberia anainuka tena, wamekosa chakula, anawapa kitoweo. Baada ya kuambia wavue, wakavua samaki wengi, afu anawapa kitoweo, wanakula, afu anawaambia kazi ni ile ile, haijaisha. Oh, sikia mama unayenitazama, kazi aliyoanzisha ndani yako hajaimaliza. Familia aliyokupa ni lazima usimame nao mpaka mwisho. Baba unayenitazama, familia uliopewa ni lazima uende nao mpaka mwisho. Haijalishi hapa katikati shetani analeta vurugu gani, haijalishi hofu gani inaingia ndani yako. Sikia neno la Bwana, alianzisha kazi ndani yako, ni lazima atahakikisha umeitimiliza. Ndio maana kuna saa anakuletea ndoto, ndio maana kuna saa unaenda kanisani kwako unasikia mchungaji amehubiri neno la kukutia moyo. Ndio maana kuna saa ukienda kanisani padri anaongea kitu cha kukutia moyo. Oh, Mungu anajaribu kukuambia kile nilichokianzisha ndani yako, you must accomplish it in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Yesu katikati ya hofu ya kina Petro anawapa mamlaka, anawaambia wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Hujawahi kuona unapita mahali pagumu, Unapiga magoti unamwambia Bwana, hivi kesho inakuwaje? Alafu anakuletea ile Isaya 43 tuliokuwa tunaomba. Anasema ujapopita, anakuletea neno pap. Ujapopita katikati ya maji mengi hutagharikishwa. Trust the word of God. Amini kwenye hilo neno kwa sababu ni kweli na amini. Zaburi ya 138 neno linasema, nitalishukuru jina lako nikilikabili hekalu takatifu lako, kwa kuwa umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Mungu ana tabia ya kukuza ahadi zake. Kile alichokisema kwenye maisha yako ni kweli na amini kitatokea. Trust God. Trust him. Amen. Miaka kama mingapi iliyopita, nafikiri 2014 au 2013, nilikuwa namlingana Mungu, namwambia Mungu, umeweka ndani yangu nini? Profession niliyosomea ndio nimeisomea, lakini nasikia ndani kama vile kunawaka moto, ni kitu ambacho sio. Akanionyesha Mungu ninagawa chakula kwa watu wengi, lakini sikuelewa ni nini. Miaka mitatu baadaye, nafikiri ni 2017 au 2018, nikamwambia Mungu, moto unazidi kuwaka ndani. Nasikia kabisa kuna kitu Lydia unatakiwa ukizae, kuna kitu unatakiwa ukiombe, kuna kitu unatakiwa ukifanye. Nikajifungia mahali, nikatoka nyumbani, nikaenda mahali kuomba. Nilipoomba, wakati ninaomba, nimeomba, nimeomba, nikaona neno linanijia mbele yangu, prayer conferences. Panaletea youth conference, women conference, prayer conference. Neno linapita mbele yangu. Nikamwambia Mungu ni nini? Nikaacha kuomba, nikaenda nikakaa chini ya mti, nikaanza kufanya meditation, nikaanza kutafakari. Roho Mtakatifu akaniambia, chukua kalamu, andika. Ninakupa kazi. Utakuwa unaandaa makongamano ya maombi. Utakuwa unaandaa prayer conferences za vijana, za wanawake, za watu. Alinionyesha kwa kitu cha ajabu. Nataka nikumegee picha. Sasa kipindi hicho najiuliza, hivi vitu vitatokeaje? Vitakuwaje? Alafu picha anayonionyesha mimi I'm nothing, sijulikani wala sijijui ni nani. Lakini sasa hivi kuna siku ninaandaa, let's say kongamano. Kwa mfano Jumamosi tulikuwa na kongamano. Ile picha niliyokuwa naiona, ninakumbuka ile miaka kule, miaka 7 au 6 niliyopita, picha ambayo nilionyeshwa. Mungu akikuonyesha kitu ndani, hatamani kile kitu kiishie katikati. Anakitimiliza. Alimwambia Petro, nimekuweka kuvua watu, utakuwa mvuvi wa watu. Alimfuatilia mguu kwa mguu Petro mpaka Petro alipoanza kuhubiri. Amekuonyesha sijui ni watoto wako wako level gani. Trust the word of God. Anaikuza ahadi yake kuliko jina lake. Kwenye sintofahamu, oh, unaona kama mtoto, mbona Mungu alinionyesha huyu mtoto wangu ni mtumishi wa Mungu? Mbona alinionyesha atatumika kwenye labda ni level ya biashara kwa kiwango fulani, atatumika labda ni mwanasiasa. Mbona sasa hivi huyu mtoto ninaona kama amechukuliwa na upepo wa dunia hii? Mbona amechukuliwa simuelewi? Kati kati ya hiyo sintofahamu, chukua lile neno Mungu alokupa kwa ajili ya mtoto wako. Mwambie Bwana, umesema unaliangalia neno lako upate kulitimiza. Oh, hili neno naendelea kulipanda kwenye ulimwengu wa Jane, nalipanda kwenye ulimwengu wa Joseph, nalipanda kwenye nafsi yake. Oh, kwa sababu unaikuza ahadi yako kuliko jina lako. Acha ile ahadi yako ikatimie. Acha ile ahadi yako ikatimie. Unamsemesha Bwana, unamkumbusha sawa sawa na Isaya 43:26. Unamkumbusha mchana, unamkumbusha jioni, unamkumbusha asubuhi, unamkumbusha na usiku wa manane. Nakwambia itatimia tu. Alimfuata Petro, akamwambia Petro, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Wanaihubirije hawajui? Uko upako. Kwenye sintofahamu, Mungu ana tabia ya kucultivate, ya kupalilia kile alichoweka ndani yako. Yaani mimi sijui naongea na nani, lakini nachojua Mungu amenipa mimi neno la kufufua vipawa na karama, ya kufufua vitu vya watu vilivyokufa ndani. Oh, ninachojua ni kwamba kuna watu mna vitu vikubwa. Hivyo vitu mmepita kwenye misukosuko kiasi kwamba mmefikiri havitazaliwa. Sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Mungu yupo anaendelea kukufuatilia. Atakufuatilia mguu kwa mguu, labda ukimbie. Hata Yona alikimbia akaenda Tarshishi badala ya kwenda Ninawi. Oh, mguu Mguu kwa mguu Bwana alimfuatilia kwenye ile meli, akaleta misukosuko mpaka waliposema jamani, ambaye hakutakiwa kupanda huku ni nani? Walipopiga kura wakamrusha Yona baharini. Sikia, unaweza ukapitisha watu wengine kwenye misukosuko kwa sababu ya kipawa, ukarama, uwito Mungu aliweka ndani yako. Umepita kwenye sintofahamu, umeanza kukata tamaa, unasema siwezi kuendelea na hichi kitu. Sikia neno la Bwana. Mungu ameinvest vitu vingi kwako, amechukua muda mrefu kukupika, amechukua muda mrefu kukutengeneza, hata hakikisha umesimama. Oh, kuliko uanze kufuatiliwa, kuliko uanze kufuatiliwa na Bwana, simama, inuka, jitie nguvu kwa Bwana. Jitie nguvu kwa Bwana dada, jitie nguvu kwa Bwana mama, jitie nguvu kwa Bwana kaka. Alianzisha kazi ndani yako ataimaliza. Katikati ya sintofahamu, bado Bwana atakutokea, Yesu atakutokea. Oh, wengine mmepita kwenye vision, hamna, mnaona kabisa fedha hatuna, lakini Yesu anatokea. Alimwambia Petro utavua watu. Vision ya Petro, ya Yesu juu ya Petro ilikuwa ni kuokoa watu walioko kwenye dhambi, lakini Petro alikuwa anapita kwenye uchumi mgumu kiasi kwamba hana chakula, anasema narudi kwenda kuvua. Yesu anatokea anamwambia chakula kile pale, kula. Ni mpaka utakapoanza kutumika kwenye wito ndipo nitakapokufanikisha. Oh, neno linaniambia katika mambo, na sisi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao, walioitwa kwa jina lake, katika kuwapatia mema. Unafanya hiki akienda, unafanya hiki, sintofahamu zimekuwa nyingi. Sikia, Yesu bado anakuambia kile nilichokupa kifanye. I will bless you while you are there. Hallelujah. Ukipata muda soma wa Filipi 1:6, anasema yeye alianzisha kazi ndani yenu ataitimiza. Lakini Matendo 12, tamani nimalizie hapa tuombe. Matendo 12 mstari wa 6 na wa 7. Anasema hata wakati ule Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni yule yule Petro. Ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 2, Pentekoste ilipo, siku ile ya Pentekoste, nguvu za Roho Mtakatifu zilipowafunika kina Petro, hofu na kila kitu kilivuliwa. Wakaanza kuhubiri Injili, wakachapa watu Injili, watu wakaokoka 3,000. Au ni wanaume, ujue Biblia imeandika. Kwa hiyo kama na wanawake walikuwepo walikuwa ni 6,000, labda karibu watu 10,000 waliokoka siku hiyo. Petro akaendelea na Injili na wanafunzi wenzie, mitume wenzie. Matendo 12. Kwanza kwenye Matendo 12 tunaambiwa Herode akamua Yohana. Majira yale yale yalipofika alimua Yohana kwanza, afu majira yale yale aliyomua Yohana, let's say ni next year, akamkamata na Petro anataka kumuua. Sikia neno la Bwana unayenitazama, mtu wa Mungu. Petro akafungwa gerezani akiwa anasubiria Pasaka ipite auawe. Halo. Katikati ya sintofahamu, neno linaniambia Petro alilala usingizi. Halo. Alilala usingizi. Tofautisha Petro wa kwanza kabla hajajazwa nguvu za Roho Mtakatifu na Petro aliyejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati Yesu amekufa, amefufuka, bado hajawatokea, wamejifungia ndani. Lakini Petro ambaye baada ya Matendo 2 amejazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, ameanza kuhubiri bila hofu. Neno linasema alipokamatwa gerezani alilala. Je, katikati ya sintofahamu una guts za kupata usingizi?
Katikati ya sintofahamu una guts za kuwa na utulivu. Oh, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Mungu alihakikisha Petro ana utulivu, akainua na kanisa la kumwombea. Neno linasema kwenye Matendo 12 ya kwamba kanisa likaomba kwa bidii. Wakiwa wanaomba kule, Petro amelala usingizi. Oh, malaika anaenda anamwambia Petro, it's time to wake up. Kazi yako haijaisha, amka, jitie nguvu kwa Bwana. Oh, ni kama vile Petro alikuwa ameshaona, sasa hivi naenda kuuawa, nina shida gani? Malaika alitamka nuru kwenye lile gereza, kwenye kile chumba. Giza linapozidi, omba nuru ya Kristo iangaze njia yako. Alipotamka nuru, akampiga ubavuni. Katika ulimwengu wa roho, ubavu ni mahali pa kuzaa vitu. Neno linasema kanisa lilizaliwa. Yesu alipochomwa mkuki ubavuni, maji na damu vilitoka. Wanawake mnajua mkienda kujifungua lazima maji na damu vitoke, unazaa kitu. Na Yesu alilizaa kanisa. Sikia, Yesu alimwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu halitaliweza. Kwa hiyo Petro amepigwa na Herode, mashambulio ya kumwambia Petro unaenda kufa. Kwa hiyo Petro it's like anasema it's my time to go. Kumbe muda ulikuwa bado, ni kipindi tu cha giza alikuwa anapita. Malaika alipotamka nuru, akampiga na ubavu, akamwambia ninahuisha nguvu yako ya kuzaa kanisa. Oh, bado kuna watoto unatakiwa kuzaa Petro. Kuna watoto wa kiroho unatakiwa kuwazaa. Alipompiga akamwambia inuka, minyororo iliyomfunga ikamwachia. Sikia mtu wa Mungu, ninaongea na mtu mmoja ambaye umeanza kutumika kwenye hicho unachotumika. Umefika mahali giza nene, umefika kwenye changamoto, uwezo wako wa kuendelea kuzaa kile unachotakiwa kuzaa umeondoka. Oh, iko nguvu ya Mungu inapiga ubavu wako. Oh, ni saa ya kuinuka na kuzaa tena. Lile giza tunalikataa kwa jina la Yesu. Miguu yako iliyofungwa na kuondolewa utayari, tunakata hiyo minyororo kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, ni saa ya kuendelea kutembea, ni saa ya kuendelea kutembea, ni saa ya kuendelea kutembea mpaka shauri la Bwana ulilopewa lisimame. Katikati ya sintofahamu liko tumaini. Katikati ya sintofahamu iko nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukuisha tena. Ninaona malaika wanapita, wanapiga bavu za watu, wanapiga ubavu wa mtu mmoja, anainuliwa tena, unainuliwa tena. It is not by might, it is not by spirit, it is through the power of the Holy Ghost. Robo shakaramaseke. Hicho unachopitia hakitakurudisha nyuma, hakitakuzamisha. There is power of the Holy Ghost. There is power of the Holy Ghost which is released, oh, to help you to go to another dimension, another dimension of glory of God. Ninaona nguvu nyingine ikiwainua watu. Ninaona uweza mwingine ukiwasogeza watu. Pray in spirit. Mwambie Bwana, ninaomba unitie nguvu. Ninaomba uniinue kwa upya. Ninaomba unisaidie. Ulimsaidia Petro, uliwasaidia kina Paulo, uliwasaidia mitume. Niinue na mimi asubuhi ya leo. Yamkini nimezimia njiani, yamkini nimekata tamaa. Oh, kuna upako ninauona asubuhi ya leo. Unasikia miguu yako ni mizito. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuinuka tena, ya kutembea tena. Ropo shakata, rikanda rapako, ripo shakanda, rikarabaseke, oria masakata, ripo shakata, ramashendere babosaka, yendere boshaka. Shetani, sikia neno la Bwana. Hutazuia wana wa ufalme, hutazuia wana wa Mungu kusonga mbele. In the mighty name of Jesus Christ. Asante Bwana. Asante Jehova kwa uaminifu wako. Asante Bwana kwa kibali chako. Ramashanta makoria, riko shanta maseketa, raposeke reposika. I see glory of God. Nguvu ya Roho Mtakatifu imewafunika watu. Ninaona mtembeo usio wa kawaida. Jitie nguvu kwa Bwana mama, jitie nguvu kwa Bwana kaka, jitie nguvu kwa Bwana dada. Oh, you are going to conquer. Unaenda kuteka, unaenda kuteka, unaenda kuteka in the mighty name of Jesus Christ. Asante Bwana. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Hakuna maji yatakayomgharikisha mtu yoyote. Hakuna nguvu yoyote ya giza itakayomzimisha mtoto wako. Hakuna majaribu yoyote yatakayomzuia kusonga mbele. Acha uwepo wa Bwana uwafunike kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tembea nasi Bwana katika siku ya leo. Huisha nafsi zetu kwa upya. Asiwepo hata mmoja atakayekata tamaa. Asiwepo hata mmoja atakayerudi nyuma. Shauri lako lazima lisimame kwenye familia, lisimame kwenye ajira zetu, lisimame kwenye wito ulioweka ndani yetu, lisimame kwa watoto wetu, lisimame kwenye kanisa, lisimame kwenye taifa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatamka baraka popote tutakapokuwa tumebarikiwa. Tunatamka uzima popote tutakapoenda, tuna uzima. Mauti haiko, sio fungu letu. Laana sio fungu letu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Popote miguu yetu itakapokanyaga, ardhi tukubali. Tunakataa uovu, tunakataa mamlaka za kipepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Thank you Lord Jesus. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Saa tunapoenda kutoa sadaka zetu, e Bwana, mbariki kila mmoja. Huisha kile ulichoweka ndani yake. Mbariki kwa kiwango kile unachotaka afike Bwana. Sio kiwango anachojiona, sio kiwango alichowekewa na wanadamu, bali ni kile kiwango ulichomwekea. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa mtu wa Mungu. Tumefika mwisho wa kipindi chetu. Ninaamini Mungu ni mwaminifu, amekugusa, na tunapoenda kutoa sadaka zetu unaweza ukaziachilia kupitia 0758 940 388. 0758 940 388 ni namba ya Vodacom, na 0714 60 72 42 ni namba ya Tigo Pesa. Jina ni Lydia Mcharo. Mungu akubariki sana. Kumbuka kusubscribe kama ni mara ya kwanza. Lakini kumbuka tarehe 27 mpaka 29 mwezi Oktoba tutakuwa na kambi ya maombi. Jisajili ili tukupe utaratibu, kuna gharama chache za kulipia pale kwa ajili ya malazi na chakula. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyekupenda, aliyetupenda. Amen.